Natoka kwetu Kibiti naisaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki niwatunze baba na mama, zikiungana haba na haba ndo kilo inatosha. Chunga miguu kuraba, kuvaa raba mwana zisizo kutosha. Anayesema riziki mafungu saba anakupotosha. Riziki mafungu mawili, kupata au kukosa. Aloyasema baba, heshima ya nyumba sitirisha. Umia upate kovu baba, maumivu yatakwisha. Vingine vinakaba, lazima unywe maji kupitisha. Dunia ni tambara mbovu baba, usijeipatisha. Ila mate kinywani ya uchungu nayameza kwa taabu jamaa. Maisha yangu mazingaumbwe ya maajabu sana. Oh mama, oh shida, shida, oh shida, shida, oh shida, shida zitakwisha lini? Ah. Mm. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, I just want to record a small video yenye naongelea maisha ya Mbosso. Like kusema tu ukweli, maisha ya Mbosso ni kama motivation. Motivation, how do we call motivation kama in Kiswahili? Kitu kina kumotivate, yani kama yanatia moyo ya. Maisha ya Mbosso yanatia moyo kwa sababu kipindi Mbosso hajaajiriwa Wasafi, yeah, hajaandika, hajasainiwa Wasafi kama msanii wa Wasafi, that guy was really suffering. Unaona, mwanzo baada ya kuvunjika kwa Yamoto Band kama mnakumbuka, hmm? Werubi karibu mkubwa na wanawe, Werubi karibu mkubwa na wanawe, unaona. So kabla haja, yani baada ya mkubwa na wanawe kuvunjika, alikuwa na maisha magumu hadi akarudi kijijini. Unaona, yeah, kuna that clip that was shown yenye Mbosso Rayvanny ilibidi akuja amsaidie bana. Rayvanny alienda kijijini kwa kina Mbosso akamchukua akamwombea ruhusa kwa Wasafi, akamsaini, akaambiwa atoe album, hmm? Akatoa Haijakaa Sawa, akatoa zingine nyingi nyingi, yeah, akatoa album nyingi tu, unaona, akatoa nyimbo nyingi kwa album, I mean, yeah. Yes, part two of the Mbosso thing, yeah. So venye nilikuwa naambia maisha yake yamekuwa motivation since alivyotolewa, alivyochukuliwa Wasafi, amekuwa motivation kwa vijana wengi juu amehit 4 million subscribers so far, then ametoa ngoma nyingi, amehit 1 billion views. So Mbosso is one of great people who can motivate people, na pia ametoa ngoma kalikali, ametoa ngoma na wasanii wakubwa kina Alikiba, Diamond, Rayvanny, Harmonize, au wote taja. Ni wa Nigeria tu ndo hajatoa ngoma nao, but he is doing well, yeah. So Mbosso, wherever you are, congratulations and may God bless you, keep entertaining us here. Kama uko na ndoto ya kukuwa content creator, kukuwa msanii, just feel motivated na story ya Mbosso. Mbosso ameteseka sana sana, hata sahii akiitwa tajiri ni inafaa, alafu anakuanga na ugonjwa wa moyo, sometimes anaanguka tu kwa stage for no reason. Amekaa hospitali hadi kuna wakati alikuwa anaenda kuangaliwa na hawa wakubwa wa siasa huko Tanzania. So people do say that alitoa moyo wake kafara. We don't know, only God knows, but in real sense that guy is working very hard, ndo ananimotivate sana.
Mbosso, Mbosso, congratulations, you are my mentor, you are my motivational speaker. Yeah. Your action speaks louder than your words, yeah. Alafu Mbosso ni mtu mwingine mhumble. Mbosso huwa hana kiburi. Hata ukiona interview zake haongei vibaya. Akiitishwa kolabo yeye anapeana. Alikuja akapendana na Yami, akapendana although Kirungi ako na watoto wengi, but sasa kama wanataka, yeye alisema yeye hana baya yeye. Wewe ukitaka mbegu yeye anakupatia. Ushaona? Yeah, so that's all I was wanting to talk about Mbosso today. Diamond Platnumz hakukosea pale akichukua yule jamaa, ndio maana alimwachilia for free akitoka Wasafi, na sasa anajisimamia kwa Can Music, yeah. Na pia ako karibu kusaini wasanii wake, but yeye mwenyewe anajiweza tu. Hata ukiangalia ngoma zake haziko chini, ako very, yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Tukutane kwa next video on Instagram, on TikTok, Bad Boy Boss Mtoto, yeah. Tukutane kwa next video. Probably tutaongelea nani historia ya Rayvanny, tutaona, yeah. But I would like mostly tuongelee kuhusu Lava Lava na Rich Mavoko. Hata kama haitapata views hivyo, but at least tuongelee wakwe tuko updated. Some of you don't know all about Rich Mavoko, vile alikuja mpaka akaingia Wasafi. Wengine hawajui kuhusu Lava Lava alipotelea wapi, unaona? Things like that tunafaa kuziongelea. So I'll talk next about either Rich Mavoko or Lava Lava, yeah. Then kutoka hapo tutaongelea msanii mwingine nayempenda anaitwa Kontawa, yeah. Thank you guys, kwaherini, tukutane kwa next video. Niko kazi saa hii ni usiku saa 11. Zu chu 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 chu. Kuna hadithi za paka na panya. Ewe hakimu mtukufu. Anyway guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. My name is Boss Mtoto from where? Ukunda Diani. Yeah. So guys, nawashukuru sana for the support that you're showing me. Mnaendelea kusubscribe to my YouTube channel, mnaendelea kuwatch my videos. At least niko na hopes sasa ya kufikisha the watch hours. Yeah. With this mentality, this spirit, with this energy, I'm seeing my success in YouTube. So guys, leo nataka kuongelea wasanii wanne. Four wasanii. So wa kwanza atakuwa Zuchu, mwingine D-Voice, mwingine Lava Lava na mwingine ni Nandy. Unaona? Yeah, so those four. Those four, I chose to talk about them as one juu I just want a long video. And I wanted to record a long video, probably 10 minutes. Yeah. Video ina make sense. Yeah. So what do I want to talk about them? Hao wote ukiangalia process yao ya kutoka, yeah, they have not taken a lot of time na pia hawaja make that big move in the music industry. So when you talk about them as one, itakuwa ina make sense kidogo. So tunaanza na mwanangu D-Voice. So who is D-Voice? D-Voice anaitwa Omari. Sijui anaitwa Omari ama anaitwa nani, whatever. Kuna jina yake ya Kiislam. So is a Muslim. Amefanya nyimbo nyingi before hajasajiliwa Wasafi, huko alikuwa anaimba singeli. But after amesajiliwa Wasafi anapiga singeli, bongo, whatever zote. Ametoa collab nyingi na Zuchu. Kuna nani, kuna Bambam, kuna ile ingine ile, kuna ile ingine sijui upepo wa pwani umenipeleka bar, not that. Kuna ingine hapo. Haya, alafu pia akatoa ingine ya juzi ya Habibi nakupenda paka nahisi baridi, eh? Kuna hadithi za paka na panya, alafu kuna ya mimi na yeye, kama mchuzi wezi ungwa bila nyanya, basi ndio hivyo mimi na yeye. Kikweli mie napenda utani, ila kwa sala lake yeye niko serious. Na ukitaka unijue kiundani, basi mtongoze ni kuonyeshe kazi. Mwenyewe ndo na huyu huyu, yani nina mmoja mpenzi, Mwenyewe ndo na huyo huyu, mambo ya kuchiti mi siyawezi. Habibi, nakupenda mpaka nahisi baridi. Habibi, nakupenda mpaka nahisi baridi. Baby, habibi, nakupenda mpaka ah. Ewe hakimu mtukufu, namleta mhalifu, anafanya roho yangu iende resi. Huyu kanifanya mpaka nimekuwa mzembe, imekuwa ngumu sana hata tu kutoka nje. Ah, kwa ukubwa wote bwana, naletewa peremende, nsipokula twagombana, eti hataki nikonde. Mwenyewe ndo na huyo huyo, yani nina mmoja mpenzi, mwenyewe ndo na huyo huyo, mi mambo ya kuchiti siyawezi. Habibi, nakupenda mpaka naisiba. So unaona, the chemistry inakuanga moto, yeah. So the chemistry between D Voice na Zuchu zimekuja zikaingiana ina way that whatever the song they release inakuwa hit song. Penzi lake bam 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 bam, mi ndo Hawa yeye ni Adamu. Unaona, yani ina make sense, unaona. Alafu pia hii ya nani kama si wewe, nani wakuniliwaza, shaona. So D Voice na Zuchu is an approved chemistry. Hiyo ni mbaya. It's just like Diamond na Juma Jux, yeah, unapproved kama chemistry ya Marioo na Alikiba, hiyo ni approved, ushaona? Yeah, sa D Voice na Zuchu approved chemistry. So tukitoka hapo kwa D Voice na Zuchu, they are doing well. D Voice is heading 1 million subscriber, Zuchu is heading 5 million subscribers. They are doing well, yeah. Congratulations to them, congratulations to Wasafi. Tukitoka hapo sasa tunaingia kwa huyu mwanangu Lava Lava. So mwanangu Lava Lava was once a singer. Alikuwa mwimbaji wa kaswida, I guess. Yeah, was a kaswida artist. Alikuwa anatunga kaswida, anaimba, ako na sauti nzuri ya kaswida. But deep down hapo hapo chini akakuja akateleza, akawa sasa anatuimbia za kidunia. Hapo akakuja aka release Bora Tuachane. Bora tuachane, kama imeshindikana kunirudia isiwe taabu. Unaona? Akakuja akatoa ngoma nyingi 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 mpaka the latest one ni ametoa album. Unaona? Yeah. Ukitukutana wanangu sijui tuko VIP whatever. Shaona Bite Gang ndivyo ndo alikuwa anaimba. So akaja akaimba pia ile Tajiri, nilikupigia simu simu kakata. Unaona? So okay, the song was sweet, the chemistry is good, but jamaa mwenye alimroga I guess alikufa. Juu jamaa anakuja anaachilia ngoma anapotea. Akiona industry ni ngumu anaenda, anaachilia ngoma anapotea. So we are not understanding where he goes. Huwa anaenda wapi? Kama mimi nikiwauliza Lava Lava sahii yako wapi? Why is he not releasing songs like other artists? Juma Jux ameng'ang'ana mpaka amefika 2 million subscribers. Marioo the same, Alikiba the same, but yeye aliachwa. Ni kama Bahati wetu huku Kenya. Alikuja akapitwa hivyo tu na Willy Paul na ndio hivyo. So I think consistency it's lacking there. Hakuna consistency. So Lava Lava anafaa kushtuliwa, ambiwe wewe mzee, shtuka shtuka mzee. We are supposed to release some songs. Shaona? Yeah. Tukitoka hapo sasa tunaingia kwa mwanangu Nandy the African Princess Totorimi. Nandy siwezi mlaumu sana cause she's doing her best. Ameachilia ngoma nyingi peke yake, akaachilia zingine na Aslay, akaachilia nyingine na bwana yake Billnass, akaachilia nyingine na Alikiba, nyingine na Marioo, na nyingine na Harmonize, yeah? Lakini hiyo yake na Harmonize latest ndo inanibamba. Bombo kra.
Hiyo hiyo huwa inanibamba sana hiyo. Sasa sikumbuki. Si, usemi sina, sijui. Okay. Kisema ukweli sijui mtasema naonea whatever. Sikumbuki vizuri but the song is sweet, yeah. God, usemi sina, I guess ni usemi sina but sijui sasa vile inaimbwa, unaona. Mapenzi ni maua moyoni mwangu yanachanua, yalishawahi takaga kuniua, usishangae najishaua, nilipoteza hamu ya kula, ndo maana kila nachonipa na kula, iwe papa mashura na kula sa kwa nini nisitulie, kifupi nakosa nini, sijui nini, usemi sina, ushaona. So I think Nandy sio kumlaumu, ametoa wasanii wawili so far, wamewasaidia industry, anasaidia Pipi Jojo, alisaidia Yami, Yami she's doing well also too. So I guess Nandy siwezi mlaumu sana, but ajikaze tu afikishe tu au 2 million subscribers, aendelee ku release songs, may God help her. So the four artists nimekuwa ninazungumzia hapo, who is your best between Lava Lava, Zuchu, Nandy na D-Voice? Wewe unadhani nani is your best artist? According to me, mimi naweza pick, I guess I can pick Zuchu. Zuchu anafanya bidii, sasa ameachilia ngoma mpya. Naitwa Zuchu Zuhura, rais wa Vigagula, sijui nawashikalisha machura, whatever whatever. Yeah, so at least mimi naweza pick Zuchu, at least her chemistry is different. Yeah. Okay, kila mmoja hapo chemistry yake ni different, but Lava Lava alipotea. Lava Lava was good huko nyuma, but sahii amepotea, the chemistry is not vibing. Sahii anaingia kwa mapiano sana. We want the other Lava Lava that we were used to. Hiyo ndo tunamtafuta Lava Lava huyo, of which akirudi he will do better. Yeah, kuna vile tu mafans wake wanamjua Lava Lava, nyimbo zake vile ziko, so he's supposed to release some songs related to the real Lava Lava. No. Aya. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. We were just talking about the four artists. Mention for me your best artist among the four. Yeah. Kwaherini, tukutane kwa next video. Sahi I guess I had promised you we'll talk about those artists. Na that tumemaliza. Next I think tunaweza compare between who? Rayvanny and Harmonize, who is nani mwenye amefanya mafanikio makubwa. Yeah. Lakini for so far tunaweza sema Zuchu amefanya mafanikio makubwa, akafuatwa na Nandy, akafuatwa na Lava Lava I mean, na D-Voice, yeah. Although D-Voice anaweza kuja kwa outshine Lava Lava mbele, but it's too early to compare him to Lava Lava. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel, Boss Mtoto from Ukunda Diani, on TikTok, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. We have to record this self-recorded video. Why? Because hii haina cha copyright claim, haina nini. The voice is mine, the video is mine, so that you are seeing me. That's why I have to record this one, and I have to withstand with the views that I'll get. Sina option. So mnivumilie pia mimi nikirekodi hivi. Kama we feel bored listening to me, I'm very sorry. Yeah. But I have to do so. Kwaherini guys, tukutane kwa next video. Nimepost TikTok, nimepost Instagram. Thank you for almost 8K subscribe followers on Instagram, almost 118 ama 119K on TikTok. Yeah, we are doing well guys. Kwaherini. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, so guys, nataka tuongelee tu kitu kidogo then we call it a day. Yeah. Leo sina content kubwa hivyo ati niwawastie time kama mna watch. Otherwise, thank you for subscribing to my YouTube channel. Thank you for watching my videos. At least siku hizi every video hits 100 views, of which hiyo siwezi chukulia for granted. It's God grace plus you people ambao mnakuwa mkinisupport. So guys, kuna hii issue ina trend hapa mtandaoni kuhusu Diamond Platnumz kutoa msaada kwa orphanage. Yeah, I hope pia wewe umekutana nayo.
Ametoa sijui ni how many dollars, is it dollars, $700 or 700K dollars, something of that sort. Sijafuatilia sana but nilikutana nao kibahati mbaya. So that is an act of humanity, yani ni kuonyesha kwamba you are kind, eh? You do feel her about other people, eh? You do feel other people's pain, of which it is allowed. Ukishaona umefanikiwa in life, mtu usingoje alalamike ndo msaidie. Yeah, just help him or her if possible and expect no reward. Yeah, because only God rewards. Unajua, okay, you may say everything bad about Diamond Platnumz. Tunaweza sema kwamba ni Freemason, tunaweza sema kwamba ni mchawi, tunaweza sema kwamba ana roho mbaya, but we should also look at the good side of person. Hmm? Kama mtu ana roho nzuri, you just compliment that he is kind hearted. So congratulations to Diamond Platnumz. Thank you so much for being a good example to Tanzanians. At least watakukopi waone kukuwa na roho nzuri, wajue kurudisha kwa community. Yeah. So for the people who are concerned about the orphans, wenye wanafaa kugawanya hizo funds, wenye wanafaa kufanya nini, please do so. Msiibe hizo pesa. Don't take advantage of that money. Kuna pesa zenyewe ziko na laana, pesa ya mtu ya uzeeni, pesa ya mayatima, pesa ya widow, widow anaitwaje? Wajane, yeah, kitu kama hiyo. Hizo pesa huwa zina laana. So if you are chosen to make sure that those people are comfortable, just make them comfortable. Isikue njia yako ya uwizi ama ya ku gain something ama I hope mnanielewa. Otherwise, kwa wale mnasema Diamond Platnumz ana roho mbaya ama nini, mi kitu naweza muishia ni just akiendelea tu na hizo show zake, Mungu ambariki na Mungu amfungulie njia. Pia sisi Mungu atuinue tuje siku moja tuwe kama yeye ama tuwe zaidi yake ama hata tuwe karibu na yeye, yeah. At least pia sisi tufanikiwe tu tunaweza bring back to community, yeah. Thank you guys for subscribing. Amesaidia kina Rayvanny, kina Dvoice, kina Zuchu, kina nani, taja wasanii wote, hata hawa waandishi wa habari kina nani, they can't do without Diamond Platnumz. Huwezi kula kwa sababu ukitaja Diamond Platnumz you get views, unaona. So he's such a good cornerstone. Yeah, tunaweza muita cornerstone, mwamba ulio imara, like Bongo bila yeye it's nothing. Yeah. So guys, thank you. I had to post this one cause ilikuwa inanikera, nasema nitapost lini. So Diamond Platnumz ametoa mfano toka kitambo akisaidia wasanii wanakuwa, wanakuja wanajisaidia, wanasaidia wengine. So for me, I see him as a mentor, as a role model, as a good person, as a good leader. Yeah, everything. Yeah. So thank you guys. Tukutane kwa next video. My name is Boss Mtoto on TikTok, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Kwaherini. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, so guys, thank you. Mmenipiga support kubwa sana. I don't know how to thank you, but what I can say is just thank you. Alhamdulillah pia kwa Mungu pia kuniwezesha nikafika penye nimefika. Yeah, so guys, I just want to talk about kitu kidogo tu. Nataka tuongelee just a small topic, then tuongelee Zuchu. Let's talk about Zuchu. Yeah. Nataka tu tuongelee Zuchu for sometimes, then from hapo nenda nipumzike. Sasa niko kazi, sasa hii mnaona nimevaa uniform. Yeah. Niko kazi sasa hii saa 9, saa 9 almost saa 10, yeah, saa 9 na kama 48 hivi. Guys, ukipata time yako hustle hustle my friend. Huku nje ni kugumu. With no money you can't survive. Yeah, sometimes you just hustle ukuwe tu na pesa kiasi zenye utatumia ukitafuta ile pesa amount yenye unatafuta, unaona? Yeah, that is the advice yenye naweza kupatia. Maisha ya kutegemea watu yana aibu. Yeah, it's just embarrassment.
So ukipata hustle, hustle my friend, don't mind kazi ni gani, watu watakuona aje, sijui umesoma, sijui hujasoma, sijui kwenu mko na nini, don't mind, we fanya kazi mm. Kutoka hapo mwachie Mungu, atafungua njia mwenyewe. So guys, Zuchu aka Zuhura ameachilia ngoma mpya. Hii ngoma yake mpya inaitwa Aye. Mm. Naitwa Zuchu Zuhura, rais wa vigagula, naronyoosha kama rula, mafala sijui nini, whatever. So the song is trending, but the song is doing well on YouTube, on Audiomack, on Boomplay. Inafanya vizuri, people are streaming the song. Yeah. So that is not the issue. The issue is that Zuchu kutoka tuanze mwanzo background ya Zuchu, ameinuliwa sana kimziki na Diamond, yeah. Diamond, yani Zuchu ndo msanii wa Tanzania mwenye amefanya kolabo nyingi na Diamond. Zaidi ya hapo mwenye namfuata ni Rayvanny. Naona. So Zuchu is somehow anapendelewa na Diamond. Probably labda juu ni mke wake ama labda ndo msanii wake pendwa, I don't know. So what do I want to mean? I mean kwamba Zuchu amejituma kwa industry ya mziki, anaendelea vizuri. Ameinua pia wasanii wadogo dogo kina Dvoice, kina Lava Lava. Ametoa kolabo moja na Lava Lava, ametoa kolabo ingine na Mbosso. Anapanga kutoa kolabo na Alikiba na Harmonize pia according to tetesi zenye zinaendelea. So hivi karibuni tutarajie Zuchu na Harmonize wakiwa kwa kolabo moja. I don't know, hiyo itashika ama mnaonaje? Yeah. So mashabiki wamekuwa wakimvamia Zuchu mtandaoni. Anasema Zuchu anaficha mimba, like Zuchu is pregnant. I don't know. Sijui wambea mnasemaje huko kwa mitandao, but according to people venye wanasema kuhusu Zuchu, anasema ako na mimba na anaficha, hataki watu wajue kama ako na mimba, but inaonekana anavaa nguo nyingi, anajifunika maleso, whatever. Of which haifai kutuhusu ama inafaa kutuhusu kama mashabiki, sijui. Yeah. So hiyo ndo nilikuwa nataka niwaambie kwamba people are saying that Zuchu is pregnant. Do you believe in that? Ama itakuwa kasheshe? Yeah. So ngoma za Zuchu zenye napenda personally, Kwikwi ikiwa number one. Kwikwi I love, oh, kwikwi kwi nitalia. Then kutoka hapo kuna ile sipendi tuchukiane. Hmm? Ah, alisema Selegogo, penzi ni kama mmea hauchepui muogo, pale pasipo mbolea we vilikushinda vidogo, hata vya kunichukia ikaondoka vifijo, nderemo zikapotea njia ya moyoni mwangu, wewe ulijaza mwiba, nikupe pole mwenzangu, lengo lako limezibwa, waendelea na wafuga kucha, kina Sidika na Huda kilikizie, ila tambua tamaliza kucha, azidiana ukubwa kiwa mbali weibia. Unaona, like Zuchu anakuanga na rhythm fulani, eh? Hata ukisikia su chu chu chu, ewe hakimu mtukufu, naomba niwakilishe kesi, namleta mhalifu anayefanya moyo wangu uende resi. Huyu kanifanya mpaka nimekuwa mzembe, imekuwa ngumu sana hata tu kutoka nje, na ukubwa wote bana naletewa peremende, nsipokula twagombana eti hataki nikonde. Unaona, hebu imagine tu hiyo mideni mideni ndo inafanya na kesha lokesheni, afande niache che niacheni, nipe namba nkadange ntawatumieni, ila tuongee ukweli, afande una shilingi ngapi?
Kama una buku nipe mia ngazi kibari wawili afande legeze kamba. Like Zuchu anakuanga na ka vibe kake, si kama mnaona. Tukikosa stuli, eh? Tukikosa stuli ni suna kula kwenye mkeka. Unijue vizuri nkinuna mendo na deka. Bibi raha ya shughuli kunwa we na heka heka. Oh, usichokipenda wewe chunga na mimi usinifanyie mgomba wangu mwenyewe, eti ndizi nigombanie, nipe penzi nilewe nie. Oh, vimba kwangu popo mwenyewe kiboko yangu mie. Oh, vimba. So Zuchu is a international artist, is doing well. Ana 4 million subscribers. Like akona kila sababu ya kuitwa international artist. So she's competing outside as the best female artist from Tanzania. Yeah. So that's all about Zuchu. Yenye nilikuwa nataka kuwapatia ni hiyo story ya yeye kuwa na mimba according to mashabiki zake. Nimekuwa nikipitia huko TikTok, Instagram, wanamcomment something of that sort. So I wanted to confirm from you, Wambea, do you think that is true ama ni mbwembwe tu? Sasa kama unadhani ukweli, comment there. Kama unadhani uongo, also comment there. Otherwise follow me on Instagram, TikTok as Bad Boy Boss Mtoto. Goodbye guys. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, nataka tuongelee hii ngoma mpya ya Alikiba na Mbosso. Hii ngoma mpya ya Alikiba na Mbosso, ndugu yangu. Watu wanasema Alikiba ameiba ngoma ya watu. Beat whatever. Huh? Okay, maneno ni tofauti but the beat, everything, the chemistry inside it ni ngoma ya Whozu, ya Gere. Wanaona gere hiyo. We familia yangu wewe. We mwanangu mwenyewe. Nisiweziishi bila wewe. Sasa hiyo Buju we Buju. Ya ngoma yenyewe inaitwa Buju. So watu wanasema wana vipi tena Alikiba anaiba ngoma tena ya mwanangu Whozu. So imekuwa shida. Yeah, people are complaining and lakini hata ngoja niwaambie mafans, if sometimes just appreciate. Aya, hata kama mtu ameiba, unajua sasa hivi kusema tu ukweli, there is no any original work. Sasa kila kitu yenye inatolewa ni photocopy, kila kitu yenye inatolewa ni kitu yenye ishaimbwa, ni kitu yenye iko, ama every content is just a reused content. Yeah. Sasa hii content zenye ziko watu wanaibiana. Diamond anaiba nyimbo nyingi sana na ana trend na zinaenda, anapata pesa. Yeah, muziki ushakuwa biashara. Sasa hii muziki si mambo na entertainment tena. So saa hii kama unaimba muziki eti ufurahishe watu, my friend, you'll end up being gaining nothing, I mean, yeah. Kwa sababu saa hii hata wasanii wenyewe wameacha kuimba muziki wenye una make sense. Saa hii ni matusi whatever. Yani what people likes to hear is what musicians will sing. Yeah. So tukitokana na Alikiba sasa tunaingia hapo kwa huyo mwanangu Harmonize naye. Harmonize naye after kuachilia hii ngoma yake na Kajala hii, sijui wewe ndo unanipendeza nikiwaka jua whatever. Yeah. My baby, my discos and loyal. Wengi walitaka pesa nikawapa moyo. Unaona? So after kuachilia hiyo ngoma ili trend, ilifanya vizuri kwa mtandao. Then all of a sudden imekuja saa hii ameintroduce ingine but hajaiachilia kabisa. Yeah. Just the introduction ndo imepeanwa. Of which the introduction is not bad because people have accepted it, they are doing challenges, whatever. Unaona? Yeah. So expect ngoma ya Harmonize anytime. Alafu kuna mwanangu Ibra. Mwanangu Ibra. Mwanangu Ibra ameachilia an EP, an album, ushaona? Yeah.
Kuna ngoma zake zinapendwa. Mwanangu Ibra is almost heading 1 million subscribers, I guess. I guess nafaa kutengeza separate video talking about Ibra na kina Darasa na wasanii wenye wanaelekea kina Barnaba wenye wanaelekea 1 million views, kina Nay wa Mitego. I think I'll talk of them in the next video, yeah. So mwanangu Ibra aliachilia EP, mwanangu Darasa aliachilia ngoma na sijui nani mwenye aliachilia naye. Mwanangu Meja, not Meja, tuachane na hiyo. So many people have many artists wameachilia ngoma in the recent past. So hiyo sio issue. So my greatest issue now yenye tunaelekea ni hii sasa. Diamond Platnumz, is it Diamond Platnumz? D Voice and Diamond Platnumz wameachilia ngoma mpya. Hiyo sijui hiyo whatever, yeah. Diamond Platnumz versus D Voice. Hiyo ngoma mzee, matusi. Nasikia nini? Kama mzuri kweli ungejua kujisafisha chini. Nasikia nini? Unaona, like the song. Okay, the melody iko sawa. But matusi bana, tupunguze matusi. Wasanii tupunguze matusi. You are doing great, but tukipunguza matusi you'll do great a lot. Muziki ni biashara, but sasa ukiongeza matusi hata kama BASATA sasa imeishiwa nguvu. Tuachilie tu ngoma zina make sense, au sio? Yeah. Rayvanny naye huko anajiandaa kwa birthday ya mwanae yenye iko karibu kufika ya Jaden Vanny. Iko karibu, yeah. Kama leo ameshoot video huko TikTok, inachekesha hiyo video hii. Jaden Vanny anasema akiongea kizungu mama yake hatasikia, unaona, hataelewa, I mean, of which is fun, yeah. Having a happy family is one of my wishes, yeah. Otherwise guys, kuna ingine yenye ilikuwa, kuna another thing I was to talk about but nimesahau. Sijui nikikumbuka I'll shoot, yeah. I'll record a video. There's something else, Mario, yeah. It's about Mario. Mario ameachilia ngoma mpya ya hiyo yake ya Mombasa. Inapokelewa but haijapokelewa na fujo kama zile zingine. Watu wanasema oh, ameishiwa na content, nyimbo ni mbaya, but personally I have liked the song. Hiyo ngoma ni kali bana. Mi naisikiza mara mbili. Mombasa. Sijui kwa sababu natoka hizi pande, but the song is sweet, yeah. Others guys, kwaherini. Let's meet in the next video. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, tukutane kwa next video. Sasa niko kazi, mnaona. Yeah, nimetumia earphones zangu, headphones zangu ndo ni record bila ku shout. Sasa niko beach, yeah, sasa niko Diani Beach. That's all I can say, yeah. Kama uko na content, kama uko na any idea, kama uko na any advice, you can just DM me. All my contacts, details ziko hapo kwa description ya YouTube, yeah. Napenda on TikTok, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Goodbye.
So guys, kama unajua nyimbo yote ya kuhuzunisha, Kama unajua nyimbo yote ya kuhuzunisha ama unajua kuna ile ngoma familia inaomboleza, enda mwendo umeumaliza, ama ile ya ulale salama, ulale salama, ulale salama mzee Hashim Kambi, ulale salama. It's sad, inauma sana. Yani for me I just feel that okay, hatufai kusikitika juu yote ni safari. Unajua bedhe hapa ndani tunapita. We are all passing in this world. Yani ni tujue tu tunapita.
By all means. So just treat people well. Ukijua siku yako ipo ya kukufa, utazikwa. Your body will be handled by different people. Kuna mwenye atauosha mwili wako, kuna mwenye atautoa mavi, kuna mwenye ataupiga operation, kuna mwenye ataudunga madawa za postmortem. So guys, what I will advise you guys, while you are living on this earth, stay humble always. Me, I like, personally, I like the humble personality. Being humble always. Yeah. Mimi sijaijipandisha kiburi. I just do what brought me to do, what I'm expected to do at that time. Na ukiwa nipata mimi nimekwaruzana na mtu, just know that that person amenichokoza to much extent. Yeah. But as far as you are living in this world, my friend, stay humble. You don't know your day. And my friend, heaven is not a sure bet. Don't be always sure bet that you'll go to heaven, my friend. Tunafanya makosa mengi sana. Before a day ends, before a night ends. Hata unaweza kuwa umelala na unatenda dhambi na hujui. Yeah, because we have wet dreams. Sometimes you wet dream. So kama unaishi duniani, kuwa mpole, abide by the law that God gave you. If you don't, if by any means you feel like, it's not about feeling like, wejua tu tunakosea kila sekunde, yeah. Just ask God for forgiveness, His mercy to always be with you. Tunafanya makosa mengi mpaka mengine tunatenda tukiona, but tumeshindwa kuepuka. Unaona? Tumeshindwa kuepuka vitu vingine, so we have to ask for forgiveness from God. Guys, let Mzee Hashim Kambi rest in peace. Let Spark rest in peace, yeah. Na tuendelee kusupport wasanii wengine amewaacha nyuma, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Zuchu, kina Mbosso, kina Dulla Makabila, whatever, kina Clamvevo, kina Steve Mweusi, mention them all. Hao wote Mungu awasaidie sana na awape maisha marefu, na Mungu atusaidie pia sisi tusife mapema kabla hatujatimiza ndoto zetu, kama si mapenzi yake ya. Kama ni mikono ya watu inahusika na kupoteza watu, Mungu atuepushe na hiyo mikono. Lakini kama ni kupenda kwake tuende mapema. Let his will be done on earth as it is in heaven. Yeah. Na Mungu pia tuajalie pepo. Mungu atufungulie milango tuweze kuiona mbingu, mbingu iliyoahidiwa tukapata kuiona siku moja. Yeah. Guys, you'll remember me. Personally, you may not know me sahi. Sahi unaweza kuwa unijui. Sahi unaweza kuwa unijui mimi Boss Mtoto Eric Musyoka Kitongo, unaweza kuwa unijui. But that doesn't matter. The information imefika kwake. Probably after 5 years, after 10 years, after 50 years, this video will be seen. And it will communicate some instincts to the head of the one who will be listening to it. Yeah. Sahi inaweza dharauliwa. Boss Mtoto is not known. No, no. Yeah. But let's all appreciate the whole work that Mzee Hashim Kambi has done to the industry of comedy, to the industry of movie, bongo movie, yeah, and whatever. So ameact kama baba yetu, ameact kama babu yetu. Ameact tangu watoto wadogo wadogo, kina Jamila, kina Patrick, kina Seba, kina wataje wote. Amewakuza. He is truly a legend. I do appreciate him. Yeah. Popote ulipo, let your soul rest in peace. Yeah. Umetangulia, sisi tutakuja baadaye, Mungu akipenda. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. This is part 2 of the part 1 was about Iliishia katikati, so nimemalizia. This is part 2 of Mzee Hashim Kambi. Just rest in peace to Mzee Hashim Kambi. Yeah, tukutane kwa next video. Boss Mtoto from Ukunda Diani. My real name is Eric Musyoka Kitongo. Yeah. On TikTok, on YouTube, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Sina mengi leo. Tuendelee kuomboleza, tuendelee kuombea nafsi ya zao walioenda, Mungu akapate kuwatangulia, yeah. Na sisi wenye tumebaki, Mungu atusaidie tupate kutimiza ndoto zetu, yeah. Kwaherini, niko kazi saa hizi, mnaona nilibadilishwa kule mahali, sasa niko mahali pengine, yeah. May God help us. Goodbye.
Hello guys, kuna msanii anaitwa Rayvanny. Kuna msanii anaitwa Rayvanny. Unajua nimemchunguza Rayvanny hivi nikaona huyu jamaa ni mkali. Like tuache mchezo. Sasa tukiongelea Rayvanny, Rayvanny ni mkali mzee. Like Oh Mama Tetema imefika 100 million views. Na hiyo ngoma ni yake unajua. Okay, probably idea alipewa na Diamond, sijui. But hiyo ngoma imefika 100 million views. Na ametoa na nani? Fatehi, sijui anajiita nini Fatehi huyo. Eh? Ah, wala yule Rayvanny bana ni mkali. Tuache tu chuki, tuseme tu kweli, but Rayvanny ni mkali. Okay, the prime Rayvanny mwenye alikuwa anaimba kitambo, nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe. Mungu mwema baba, mbali atufikishe, mimi binadamu nakosea, kikose kiteleza usihuzunike, milele mwanadada, nikifa unizike, kutoka uvungu wa wangu moyo wangu, tamka ni wewe, taswira pekee kwenye njozi zangu mama. Mtu peke nikiwa na chozi langu mama, ni wewe, imenishinda siri kifuani mwangu. Ah, nikupeleke nyumbani kwetu mama. Ah, Rayvanny was mama la mama. Ah? Mama, Mungu amenipa sauti niimbe na kuimbia wewe my woman of my life, baby mama, nakupa mabawa fly, nani atadauta pindi uzuri wako wewe my material wife, huna drama, niende kwa mwingine why? Ya mapenzi na kipime, uone dhahiri upendo wangu, usije kunipupa wewe. Ah, wewe sina mwingine na sitotadili chaguo langu. Ah, moyo wangu nakupa wewe. Ah, Vanny Boy, chuchuma kama vile unafua, mama unapika basi nije kupakua. Chuchuma kwenye choo cha mabua, ila chunga mchanga usijingia kitumbua. Chuchuma basi ingiza nyonga hiyo. Ai, msiniambie lolote walai, watu hawajui Rayvanny, achana na hizi ngoma za saizi zenye anatoa tu for the sake of kupata pesa. Time Rayvanny alafu si eti ameisha. Kuna hii ngoma, moyo wangu ulipenda wengi ukakutenda wengi kwa maringo, licha ya kupitia mengi bado ukanishauri nisiwe single. Moyo wangu ulipenda mwali na ukapanda mali. Ai, babake. Ah, Rayvanny ni mbaya bana, mwacheni hivyo hivyo. Ule jamaa sahii hajakasirika. Ule jamaa akikasirika ingie studio, mnanyamaza nyote. Achana na Harmonize. Harmonize ako na nyimbo zake, Diamond ako na nyimbo zake, Mbosso ako na nyimbo zake, Zuchu ako na nyimbo zake, lakini Rayvanny ni special one. Yaani ukisikia I am Jose Mourinho ni Rayvanny. Rayvanny mimi huwa namkubali sana yule dogo. Shout out to Rayvanny. Wewe sikiza tu nyimbo za Rayvanny za kitambo. Zezeta, shika funguo ya gari la bosi wangu. Eh? Huyo misibuza. Eh? Pochi nene baada ya kuhaso, maana haitoi bila ya kumwaga jasho. Pochi nene mlinde demu wako, vocha nayo mwonga sawa na bei ya simu yako. I got love for my people, baraka tele. I believe in God, sina kele, mchawi karoge, tusifike mbele. Mi napanda ndege, weka pande tembere.
Bing haioneshai hadi na chana kichina tarkari kama masi takari ya shina Alhabib Alqadir mzee wa vina Dubai mafuta mina miliki visima pochi nene ai foundation kiwanja nywele bei ya usidate na njonjo za mapenzi kicheko bandia na pretendi maufundi toka Tanga na Zenji walai, eh? Anakudanganya kiunoni shanga marashi kama uko peponi mtoto sauti kinanda ya kumtoa chatu pangoni ukishatafuna karanga utaki aende hata soko anakuchuna mafaranga unabaki na vumbi mfuko ukiwa na pesa utasifiwa kitambi. Go listen to those songs. Rayvanny wa kitambo, yani like Rayvanny mi sijaiona kama ameisha, ni yeye mwenyewe tu hajakasirika, alishatosha pesa. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Sasa niko kazi, mnaona. Yeah, I was just recording videos. Channel isibaki bure. Goodbye.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu unisaidie. Mbona umeniacha sana, awamu hii nimeumizwa sana, nakiri na kuhitaji Bwana, Mungu wangu nisaidie. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, it is with great pain. Yeah. Kwa uchungu wa hali ya juu tumetangaziwa kwamba tumempoteza aliyekuwa mwigizaji mkubwa sana Tanzania na mashuhuri, alikuwa anaitwa Hashim Kambi. Hashim Kambi for real, hata mimi nilimpenda sana. I loved Hashim Kambi so much. And by bad luck sasa hatukufanikiwa kumweka milele, yeah. So guys, God gives and God takes, yeah. So Mungu amemchukua, hatuna yeye tena for now, and we have nothing to say except to say inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. God gives and God takes, yeah. So Hashim Kambi, may your soul rest in peace. Thank you for the contribution you gave us as Kenyans and as Tanzanians. We loved your movies. We loved your smile. We loved everything of yours. We loved your family. At least you made some artist name to be great. Artist kama J Plus, huyu mwingine alikuwa anaitwa nani? Artist kama J Plus, kama Seba, yeah. Artist kama J Plus, kama Seba, kama kina Mzee Majuto, kina Jacqueline Wolper, all of them, Aunt Ezekiel, Kajala Masanja, hao wote, kina Clamvevo wote, you made them at least, you guided them well, yeah. So you have shown a great mercy to the industry of comedy, or industry of music, of movies in Kenya and in both Tanzania. So thank you guys, thank you Mr. Hashim Kambi. May your soul rest in peace. Yeah, you really contributed a lot. Alafu sasa kuna huyu mwingine sasa, the most painful, na kuna ile ngoma kilia sana Spaki utaniliza, na maana mpaka sasa naona umepitiliza. Pole sana, nyamaza, acha kulia. Yeah. So pia Spark is gone. Tulimpoteza Sharobaro, Tukakuja tukapoteza Kanumba, tukakuja tukapoteza Mzee Majuto, tukakuja tukapoteza wengine wengi. Yeah. But who are we to judge? Who are we? Sisi ni kina nani mpaka tupangie Mungu cha kufanya? Mungu apangiwe. Hata akisema leo ni mimi Boss Mtoto niende, naenda. Akisema ni Diamond aende, anaenda. Akisema ni Harmonize anaenda, anaenda. Mungu hana mpinzani. And that's life. That's what we call life, yeah. Yani, by all means, we just know your day is there and just get prepared, yeah.